Aliyekuwa mstahiki meya wa manispaa ya Moshi Juma Raibu, ambaye kwa sasa ni diwani wa kata ya Bomambuzi mkoani Kilimanjaro, ameibua kuendelea kwa matumizi mabaya ya fedha za umma, ambapo amemtuhumu mkurugenzi wa manispaa hiyo kujinunulia pisto yenye thamani ya shilingi milioni 3.2 kwa fedha za halmashauri hiyo kwa matumizi binafsi ya mkurugenzi huyo, jambo ambalo amesema ni matumizi mabaya ya fedha za umma. Raibu ameibua hoja hiyo mbele ya kikao cha baraza la madiwani maalum la kupitisha hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, ambapo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kagaigai aliweza kuunga mkono hoja hiyo, huku akisema alidanganywa kuhusiana na taarifa zilizotolewa.
Nakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia alikuwepo, kwamba manunuzi ya silaha ya pistol ambayo milioni 3,120,000 ambayo ilinunuliwa kwa sababu ya mkurugenzi, na tulielekeza kwenye baraza lako tukufu kwamba fedha hizo zirudishwe halmashauri. Haiwezekani mkurugenzi wa manispaa kununua pistol kwa fedha ya halmashauri. Tulikubaliana, lakini nimekuwa mstahiki meya mpaka nimekuwa impeached hivi karibuni, hakuna siku nimeona correspondence yoyote ya fedha zile kurudishwa kwenye mfuko wa halmashauri, kitu ambacho hata mara ya mwisho nilizungumza na supplier kwa maana ya muuzaji wa pistol pale Tanganyika Arms, hakuna barua yoyote wala ombi lolote la kurudisha fedha hizi katika halmashauri. Kwa majibu haya ya kusema kwamba tutaendelea kufanya kila siku, mimi ningeomba baraza hili liamue na lielekeze kwamba within one week hoja hii ifungwe. Fedha ile kila siku inakuwa deducted, kwa sababu vikao vya kamati ya usalama ya wilaya na mkoa vilishapata taarifa kwamba jambo hili haliwezekani kununua silaha ya mtu binafsi kwa manispaa ya Moshi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja namba 231, ninaendelea kuomba sana baraza lako fedha za halmashauri zilizotumia milioni 3,120,000 zirejeshwe kwa ajili ya matumizi ya manispaa ya Moshi na si vinginevyo. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Supplier kwa lugha nyingine alishalipwa kwa ajili ya pisto ya mkurugenzi. Kwa hiyo kilichoko hapa ambacho nakiona na majibu ya management ni kwamba kuna utata wa supplier kurudisha fedha halmashauri, kwa maana alishafanya mauzo. Sasa sisi ambacho tunaweza kusema kama baraza ni kwamba pisto ile kwa mujibu wa supplier inaonekana ni mali ya halmashauri, lakini sisi kimsingi bado taratibu zile ambazo ilifika halmashauri ikanunua na mtu ambaye anapaswa kumilikishwa ile pisto hazikuwa sahihi. Ndio maana leo tunagoma pisto isinunuliwe na pesa isirudishwe. Basi utaratibu ufanyike, kwa sababu kuna vyombo vyetu, kuna watu wengi wanaomba kununua pisto, basi hiyo pisto iweze kuuzwa na hizi fedha zirudi kwenye halmashauri ili hoja iweze kufungwa.
Kwa hiyo mimi nisisitize ndani ya huo mwezi ambao nimewapatia management wasikae, kwa sababu tangu tumekaa mwaka jana sioni kama kuna jitihada ambazo zimefanyika. Maana majibu yalikuwa ni almost haya haya ambayo niliyakutana tulipokaa pale ofisini kwangu kwenye ukumbi wa RS. Kwa hiyo huo mwezi nafikiri unatosha, management wafuatilie hizi fedha zirudi. Vinginevyo mimi nilikuwa nimeandika hapa kwamba huu ni ubadhirifu. Sasa hili baraza mimi nisingependa kulituhumu kama lilifanya ubadhirifu kwa kuidhinisha matumizi ambayo kwa kweli sio sahihi. Lakini naomba ni withdraw kwa sababu tu na ninyi mlikuwa misled. Mlidanganywa kwa kweli na management. Mngeambiwa sahihi kitaaluma msingeweza kupitisha kwamba wanunue bastola ya mkurugenzi. That wasn't right at all. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hili ni swala ni mwaka mzima na mimi nimekuwa shahidi. Haiwezekani mwaka mzima hamjafuatilia. Mwaka mzima fedha hizi ziko huko na bastola iko huko. Kwa hiyo kwa mtu yote ataona kwamba hatutendei haki fedha za wananchi. Baada ya Mheshimiwa, naomba niwasilishe.